Na huku mvutano kuhusu hati miliki ya ardhi ambayo Rais Uhuru Kenyata aliitoa kwa chuo kikuu katika kaunti ya Bomet ukiendelea, wanariadha kadhaa wamejitokeza na kuashiria wazi kwamba wana hamu ya kukamilika kwa uwanja huo wa michezo unaokarabatiwa katika kipande hicho cha ardhi. Katika uwanja huo utakaochukua watu takriban 37,000 unaendelea kukarabatiwa, huku viongozi kadhaa katika kaunti hiyo wakiwa wanataka ukarabati huo kusitishwa. Ukarabati wa chuo kikuu unatarajiwa kuanza mwezi ujao. Hata hivyo, wanariadha kadhaa pamoja na viongozi wa kaunti ya Bomet wanaendelea kuitakidi kuwa uwanja huo utakuwa na manufaa makubwa kwa wanamichezo wa eneo hilo.
Mtu asijaribu kufikiria wazo lingine kwamba pengine ibadilishwe iwe shule ama iwe nini. Nafasi tafutiwe, pengine shule iwekwe mahali ingine, maana umuhimu wa stadium ni kubwa zaidi hata kuliko hiyo shule.
We are wishing that international events will be organized here in Bomet.
Our athletes will be coming here to train, and also even people football for football, they will come here to train as well.